Mke wangu. Hivi hali mpaka lini? Eh? Ndio kwanza mimba ni miezi 5 hivi. Ni hivi. Nikifika miezi 9 mimi simekongoroka mwili jamani.
Yaani hivyo unavyoongea tafikiri una mwili vile.
Okay. Sawa. Naomba nikuulize kitu. Ni kitu gani ambacho kinapelekea unashindwa kuwa na kitanda kimoja kama mume wako?
Unajifanya ujue ni kikwapa chako kinanuka shumbu. Yaani unaponipitia mbele yangu nasikia kichefuchefu. Alafu nataka kulala mimi kitanda kimoja. Sina utatapika mpaka mimba yangu itoke. Hebu lala hapo. Wakushinda katafute pa kulala.
Wewe mwanamke, nini hicho?
Chakula. Kwani vipi?
Yaani jana nimekuamsha unaandalia chakula ukaniambia chakula hamna. Hicho ambacho umempa Mwenyiro ni nini?
Unanichekesha sana Raji. Yaani unarudi muda utakao wewe, kisha unisumbue mimi nikutengee chakula. Kama nia yako kuharibu ujauzito basi umefeli. Siwezi kusumbua kiumbe kwa shida zako binafsi. Alafu siku nyingine ukinikuta nimelala, naomba usijisumbue kunisemesha maana sitokujibu.
Unanipeleka nyumbani, nipe furaha hivyo hivyo, mpenzi nakupenda, niambie unanipenda pia.
Kama hujaoga vile.
Bega. Mke anauma bro. Jifunze kubalance. Mke anauma.
Lakini
Nafikiri umenielewa.
Mtoto. Ah, shemeji.
Oh, shemegi huyo.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu shemegi yangu.
Asante za asubuhi lakini.
Nzuri, si wewe?
Ah, Mungu anasaidia.
Karibu.
Shukrani. Vipi mwenzangu yupo?
Yupo, nilikuwa namwandaa kwa ajili ya kwenda kazini.
Baba Kijacho.
Ah, niambie kaka.
Poa, ni aje?
Wewe shamba unasemaje?
Kama kawaida kuzuri.
Bwana kuzuri. Shemeji. Ah, bwana hongera sana. Unavyojua kummerezesha huyu mtu. Ah, bwana sasa hivi anawaka kupita maelezo.
Mbona hata mke wako anakupatia sana Aisha? Ah, sijakuona hata siku moja ukiwa rafu shemegi yangu, na hapo ni mjamzito. Jange kwa kama mimi ingekuwaje?
Hamna kawaida tu. Ah, haya.
Naona mzee umekuja on time kabisa.
Si unajua tena.
Basi hamna noma. Nadhani muda umefika.
Sasa shem. Huyu hapa mtoto.
Ah, ndio mama, watu waenda akatafute hela. Ashie mwanangu. Ah, mwambie baba bye.
Sasa mke wangu. Bye.
Mwambie bye baba.
Bye. Mke wangu siku hajatoka.
Haya mume wangu, safari njema.
Hamna neno.
Haya.
Baadaye basi.
Ah, poa shem tulikuwepo.
Haya, shemu. Haya, karibu.
Ah, poa.
Nimefurahi sana ofa yako mwanangu. Ila imenishangaza kidogo.
Kinachokushangaza nini bodi? Hem, kunywa pombe bwana.
Unajua Raji, hii sio kawaida yako. Mara nyingi sana nakuona tu ukiwa uko home unamfurahisha shemeji. Lakini leo iko tofauti.
Yaani hivyo ilikuwa ni zamani. Lakini sasa hivi ni mateso tu, ndio maana mimi niko hapa ninywe nilewe mpaka usiku wa manane.
Ushalewa mwanangu, fanya tuondoke. Alafu muda ushaenda sasa. Maliza tuondoke mwanangu.
Wewe kulikoni baba? Unataka kuniua na maarufu yako ya makemikali. Yaani hujali kabisa kuhusu afya yangu na kiumbe cha tumboni. Upoje lakini?
Mke wangu, siku zote ulikuwa ukiyatumia manukato haya, lakini leo mimi kuyatumia kuondoa shombo ambalo liko kwenye mwili wangu unakerekwa.
Hivi Raji, tangu nibebe huu ujauzito, ni lini ushawahi kuniona nikatumia haya manukato? Kwa nini upendi amani wewe? Naona unahisi unafaidi sana humu ndani.
Acha nikuachie wewe chumba leo ulale.
Aisha. Wewe Aisha.